Lakini pia kueneza amani katika ulimwengu, na hii ikiwa imefanyika katika ardhi tukufu ya Makka al-Mukarrama. Bila kurefusha muda, nimwalike kwenu msomaji wetu wa Qur'ani Al-Akh Abdul Malik Ramadan. والآن أرحب بالقارئ عبد الملك رمضان ليفتتح لنا هذا الحفل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سالما لرجل هل يستويان مثلا؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. صدق الله العظيم.
Abdul Malik Ramadan, mwanafunzi wa Mahad Ibn al-Jazari iliyopo pale Vikindu, Mkuranga, mkoa wa Pwani, akitusomea kwa riwaya ya Warshi. Na kizuri cha kuvutia Al-Bazzi. Asante. Cha kuvutia ni kwamba mgeni rasmi ni msomaji wa Qur'ani mzuri sana, na ikimpendeza atatusomea, huwa hapangiwi kwa ukubwa wake. Al-Akh Abdul Malik Ramadan أحد الطلاب المجازين في رواية ورش عن عاصم، وهو طالب في معهد ابن الجزري في مكورانغا بواني، وهذه من ثمار الرابطة العالم الإسلامي في تنزانيا. بارك الله في الرابطة وأدام بقاءها ليعم النفع في البلاد والعباد. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya Qur'ani hiyo, kwa heshima kubwa nimlete tena kwenu mwenyekiti wa jopo la wanazuoni mzee wangu Sheikh Abdullah Saleh Ramadhan kwa ajili ya tamko la makaribisho na maelezo mafupi kuhusiana na tukio hili. Karibu Sheikh Abdullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Fedha nchini Tanzania, Mheshimiwa Ahmad Hassan Chande, Mheshimiwa mwakilishi na mkuu wa ujumbe wa Rabita Dr. Jailani Ahmad Jailani, Mheshimiwa Sheikh Hassan Chizenga, mjumbe wa katibu wa Baraza la Ulama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Sheikh wangu Sheikh Taha Suleiman Bani, mlezi na wajumbe, mjumbe wa kamati kuu ya Hayatul Ulama Tanzania, waheshimiwa mashekhe wote, wageni wetu, ndugu zetu washiriki wa kongamano hili, kina baba, kina mama, ndugu zangu waandishi wa habari, kwa pamoja yetu tuseme au ninakuambieni, ninakuamkieni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukweli ninafurahi sana na ninasikitika sana. Ninafurahi kwa sababu nyuso nzuri kama hizi ambazo zimebeba maana nzima ya hamasa ya kutangaza mazuri ya Kiislamu, mazuri ambayo ni hazina ambazo labda hazijafanyiwa kazi vizuri, ama kama zimefanyiwa vizuri zinahitaji kufikishwa mahala panapohusika. Sasa kukutana na nyuso kama hizi ni jambo linafurahisha, lakini vile vile tunasikitika kwa sababu tumekuwa katika ibada kubwa sana katika muda wa siku tatu hizi, na ibada ambayo leo hii tunasema kwamba ni tamati ya hili tulilolifanya. Sasa kwa sababu tutaachana, ni jambo vile vile linahuzunisha, lakini yote ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bora tu Allah atutoe hapa ili kila mmoja awe amemlipa na ameweka hayo tuliyofanya hapa katika mizani ya mema yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwepo siku tatu Hayatul Ulama, ama tunasema umoja wa wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, na ni vizuri jamani nisahihishe vizuri, sio jopo la wanazuoni, ni umoja wa wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, Hayatul Ulama. Tufahamu hivyo. Tukishirikiana na Muslim World League, Rabitatul Alam Islami, tumekuwa katika muda wa siku tatu hizi tukiangazia na kwa kushirikiana na ndugu zetu ambao mbele yako wapo hapo, kuna wahadhiri wa vyuo vikuu, kuna mahatibu, kuna maimamu, kuna waalimu wa madrasa. Wote hawa tumekuwa pamoja hapa kwa ajili ya kuja kukumbushana na kuelezana umuhimu wa wahyi mbili, Qur'ani na Sunna, kama ni taratibu iliyokuwa salama na ni taratibu ya maendeleo, na vile vile tukiangazia mikataba au mkataba unaojulikana kama ni Wathiqatu Makkah al-Mukarrama, mkataba makubaliano ya Makka ambaye yalifanyika zaidi ya mashehe na wanazuoni mbalimbali na mamufti, na mufti wetu alihudhuria na wengineo, mkataba ambao umesainiwa Makka unaoelezea umuhimu wa ataayushu silmi, kuishi kwa amani na wengine, sisi kati yetu sisi na vile vile kati ya sisi na wengine. Jambo lilikuwa ni hilo. Sasa kwa sababu Waislamu sisi tuna muongozo, tuna kitabu, tuna sunna, tulikuwa tunaonyeshana hapa kwa kupitia mada mbalimbali, ikiwemo vile vile kuonyesha sayansi jinsi gani Qur'ani imeiweza vizuri zaidi hiyo sayansi ambayo inasemwa ndani ya Qur'ani. Yote yamezungumzwa hapa. Lengo lilikuwa ni kufika hapo, lakini kubwa zaidi na sisi kutoa mchango wetu katika kauli ya serikali ambayo inapigania sana amani, amani, amani na utulivu, ambalo ni nguzo mbili muhimu sana katika kuleta maendeleo ya mahala popote pale. Hayo ndio ilikuwa tukizungumza hapa na tukionyesha ndani ya Qur'ani yameelekezwa vipi. Kwa hiyo ilikuwa ni hilo.
Na nisiseme mengi sana isipokuwa nirejee kwa ndugu zangu ninyi washiriki. Washiriki, majini walikutangulieni katika ufahamu wa jambo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza hivyo katika Qur'an. Tulipendelea kwenu nyinyi tuwaige wale ndugu zetu majini kwa lile walilolifanya katika Qur'an, walivyolifanya baada ya kusikiza Qur'an na mafundisho, nini wajibu wao ulikuwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Kuendelea. Hii ni muhimu sana. Sisi tumekuja hapa ni wawakilishi katika wengi, na yaliyosemwa hapa ni mambo ambayo yanatakiwa yafanye nini? Yanatakiwa yawafike wengi zaidi. Kwa maana hiyo, wale majini walipohudhuria hadhara ya Qur'ani kwa Mtume sallama, walipofika walikuwa na kanuni moja, qalu ansitu. Kwa hiyo insat na isgha wakati wa tahammul ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo mlitulia, mlinyamaa wakati wa tahammul, wakati wa kupokea. Sasa inakuja dauru ya ada ma tahammalta, ni dauru sasa ya kwenda kutekeleza kile ambacho tulichokipokea hapa. Na hii ndiyo kanuni wanasema kwamba falamma qudiya wallau ila qaumihim mundhirin. Baada ya kusikiliza na utulivu, walikwenda kwa wenzao hali ya kuwa wakienda kuwaonya. Hilo ndio wajibu wetu sisi. Itakuwa ni mtu ambaye amesikiliza haya yakaishia kwa kuridhika yake yeye, kuyafahamu yeye bila kuendelea, itakuwa ameivunjia hadhi heshima aliyopewa mwanadamu. Kwa hiyo nisiseme mengi zaidi ya kukushukuruni sana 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 kwa muda wote ambao mmekuwa hapa, kwa muda wote ambao mmeshirikiana na sisi, na tukiomba kwamba sasa hii, kwa sababu kuna vikundi mbalimbali, Hayatul Ulama inatoa sasa fursa na itajitahidi kuvifikia vikundi vyote, kukaa kwa pamoja, kufanya tathmini na kuendeleza, na hasa taasisi za kielimu kama vyuo vikuu. Haia inachukua ahadi ya kukutana na taasisi za kielimu ili kutengeneza vizuri zaidi, kulipaza zaidi hizi wathika hii na umuhimu wake. Siku moja tutoke na kitabu alafu tuwapelekee Rabitatu Alalam Alislam, ni kwamba sasa mkutano huu au multaka huu umezaa kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nilikuwa ni hayo ya kuzungumza na sipendi niseme mengi sana kwa sababu muda wenyewe hautoshi. Ikhwatul afadil, takallamna bilughatina, lughati aljami', lughati sawahilia, wa jullu ma adhun kana mutarjim, كان مترجم يترجم يعني
هي وصلت إلينا من غير ترجمة.
أظن وصل إلى ماشي إن شاء الله خير، خير إن شاء الله. Basi nadhani tufikie hapo na nirejee nikariri tu shukrani zangu za dhati kwa juhudi kubwa ambazo zimeonyeshwa na wahadhiri na vile vile wasikilizaji na michango yote, na kwamba haia iko pamoja, tushikamane katika kuupeleka Uislamu mbele na vile vile tushikamane katika maana Sheikh Kizenga na alichangamsha ile na bahthi zile. Sasa inabidi tukae tukasafiri tukafanye kazi ya kwenda kufanya mambo yakae sawa sawa. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania Sheikh Abdullah Saleh Ramadhan Ndauga. Nafikiri tunakubaliana kwa pamoja kwamba anatosha, si ndio? Ukimya manake hatoshi. Anatosha. Anatosha. Sheikh Abdullah, asante sana kwa maandalizi mazuri. Kusema kweli kongamano limekwenda vizuri sana katika sura ya kimataifa. Kongamano hili ni la kanda kama tulivyotangulia kusema, na limepata wageni kutoka sehemu mbalimbali. Ni wasaa sasa wa kusikia hisia zao, wana lipi la kusema, na kwa sababu ni wageni wetu, labda la kutuachia, na nimuombe na nimlete kwenu Dr. Yahya bin Hassan, waziri kutoka nchini Misri, aje azungumze kwa niaba ya jopo la wageni waliokuja kutoka nchi mbalimbali. Walan أدعو إلى حضراتكم فضيلة الدكتور يحيى بن حسن وزيري، عضو المجلس الاستشاري للإعجاز العلمي في مصر، ليلقي كلمة نيابة عن الوفد الكريم. مرحبا بكم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب المعالي والسعادة والفضيلة، أحييكم بتحية الإسلام. اسمحوا لي في البداية بالأصالة عن نفسي ونيابة عن كل الضيوف والمشاركين في هذا المؤتمر الطيب المبارك أن أتوجه بالشكر إلى رابطة العالم الإسلامي لرعايتها وإعدادها الجيد والرائع لهذا المؤتمر.
Kwa usimamizi wake na uandalizi wake mzuri wa jambo hili, na shukrani zifike pia kwa Jumuiya ya Wanachuoni wa Kiislamu Tanzania kwa kiasi ambacho ule walichotushiriki na wakawezesha na wakalifanikisha jambo hili kwa kukaribisha jambo hili tukufu.
والشكر موصول أيضا إلى هيئة العلماء المسلمين بتنزانيا، الجهة التي استضافت وشاركت وأكرمت وتفضلت باستضافة هذا المؤتمر. نسأل المولى سبحانه وتعالى أن يجعل هذا العمل في ميزان حسناتهم ثقيلا يوم القيامة.
Namwomba Mwenyezi Mungu mtukufu atujalie jambo hili katika mizani ya mambo yetu mema, yawe mazito kabisa siku ya Kiyama.
آمين آمين آمين.
Amin, amin.
الإخوة الأحباب، التقينا على مدار 3 أيام تحت ظلال الوحيين الشريفين الكتاب والسنة، نتدبر ونتفكر، لأن الله سبحانه وتعالى قد أمرنا بأن نتدبر آياته، الآيات المسطورة والآيات المنظورة، من أجل أن نرتقي بإيماننا لكي يزداد الذين إيمانا على إيمانهم، ومن جانب آخر كي نفكر كيف يمكن أن نقدم ديننا الحنيف متمثلا في القرآن والسنة إلى المخالفين من خلال الحوار والتسامح كنوع من أنواع الدعوة غير المباشرة.
Ndugu zangu wapendwa, tumekutana kwa muda wa siku tatu katika kivuli cha wahyi mbili za Qur'ani na Sunna. Tunazingatia, tunatafakari kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi tuizingatie aya za Qur'ani zilizoandikwa, zile za kutizama na za kufikiriwa, ili tuweze kufikia kwa imani yetu, ili waweze kuzidi imani wale wenye imani, na upande wa pili tuweze kufikiri inawezekanaje na kwa namna gani tunaweza kufanya dini.
فالله سبحانه وتعالى في نهاية سورة فصلت يقول: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. إذن الهدف الأساسي ونحن أمة المصطفى عليه الصلاة والسلام أن نتحمل الرسالة وأن نحمل تلك الرسالة العظيمة إلى كل الأمم. فالفرق بين المسلم وأي إنسان آخر على وجه الأرض أن المسلم له رسالة، المسلم صاحب رسالة، وعليه أن يؤدي هذه الرسالة لأنها أمانة يجب أن نتحملها وأن نؤديها، ومن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. علينا أن نؤدي الرسالة حتى إذا ما وقفنا بين يدي الله سبحانه وتعالى يوم القيامة نقف ونطلب منه المغفرة والرحمة، لأننا قد قمنا بما استطعنا أن نتحمله، والله لا يكلف نفسا إلا وسعها. أخيرا، أتمنى وأأمل أن تتكرر مثل هذه اللقاءات، لا أقول فقط هنا في تنزانيا ولكن أيضا في كل ربوع العالم، كي نقدم الإسلام الدين الحنيف الذي تحملنا رسالته. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kuwa tuko live, kuna wenzetu ambao wako nyumbani huenda hawajasikia ujumbe huu. Kwa dakika moja, mgeni wetu amezungumzia, ametoa shukrani kwa Muslim World League, lakini pia ameishukuru Hayat Ulama Almuslimin. Semina hii ya siku tatu ilikuwa ni maalumu kwa ajili ya kutafakari aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufikisha ujumbe kwa kuongeza kutafakari, lakini pia kuzidisha imani zetu. Ujumbe huu ni ishara tosha ambao unaweza ukawafikia watu kwa majadiliano ambayo yatakuwa ni ya utulivu na amani. Lakini mwisho amesema Uislamu, Muislamu kama Muislamu una ujumbe, una mzigo maalum unatakiwa ufikishe, nayo ni kueneza dini ya Mwenyezi Mungu, ili tukifika siku ya Kiyama kwa ajili ya kutumia kueneza dini tu tupate maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa, anaomba mikutano kama hii isiwe mara ya mwisho hapa, bali ifanyike Tanzania tena, lakini na ulimwenguni kote. Wassalamu alaikum.
وأنا أعد خطواتي لأقف وراء هذا الميكروفون.
Nisimame tena katika kipaza sauti hiki, jambo limekuja katika nafsi yangu, maneno ya mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, nimekuachieni mambo ambayo mkishikamana nayo hamtopotea kamwe, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
خطر على بالي حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم لما قال: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا، كتاب الله وسنتي. الآن
Hivi sasa
دور كلمة رئيس الوفد
ni wakati wa neno la rais wa jumuiya wa kusanyiko hili Dr.
الدكتور أحمد بن محمد جيلان، المستشار بوكالة الشؤون التنفيذية ومدير إدارة الشؤون التعليمية المكلف،
Ahmad Jailan, ambaye ni mwakilishi wa shughuli za Rabita na ambaye anahusika, ndio kiongozi mkuu wa ujio wote huu kutoka Ratiba, kutoka
وهو رئيس وفد رابطة العالم الإسلامي في هذا الملتقى الإقليمي. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi nimkaribishe kiongozi wa msafara wa wageni waliokuja kutoka World Muslim League aje aseme neno, lakini sambamba na neno hilo pia atasoma maazimio ya kongamano hilo.
uliotufikia katika kongamano hili kutoka Rabita al-Islami.
Marhaban bikum fadilati Dr. Ahmad. مع كلمتكم أيضا سنستمع إلى توصيات لهذا الملتقى.
Karibu Dr. Ahmad na neno ambalo tutakalolisikiliza la wosia wa jambo hilo.
مرحبا بكم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين، وبعد.
Kila sifa njema za mstahiki Mola Bwana wa ulimwengu, na rehema na amani za amani zimwelee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ahli zake na masahaba zake na wanaomfuata. Na baada ya hayo, Mheshimiwa mtukufu mgeni wa jambo hili tukufu,
صاحب المعالي ضيف هذا اللقاء نائب وزير المال،
naibu waziri wa uchumi,
تذكرت يوسف عليه الصلاة والسلام قال: اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم،
nimemkumbuka Yusuf alayhi salatu wassalam, ambaye alisema niweke mimi niwe mweka hazina wa ardhi, mimi ni mjuzi mwenye elimu.
وهو يوسف تنزانيا إن شاء الله.
Na yeye Yusuf, na huyu ndio Yusuf wa Tanzania.
حقيقة
Hakika
أريد أن أتكلم من عندي بدون تحضير.
nataka nizungumzie jambo kutoka kwangu
سعدت جدا أني أزور لأول مرة هذه الدولة المباركة تنزانيا، وما أجمل اسمها وأسمائكم.
nimefurahi sana kwamba mimi kwa mara ya mwanzo natembelea nchi hii iliyobarikiwa Tanzania, na ni jina lake lilikuwa nzuri kiasi gani, na jina lenu lilivyokuwa zuri, na mji huu umetupokea, mji wa Dar es Salaam.
فاستقبلتنا مدينة دار السلام، وإن شاء الله نجتمع كما اجتمعنا في دار السلام، نجتمع في جنة الله دار السلام.
Na Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana kama tulivyokutana katika Dar es Salaam ya duniani, tutakutana katika pepo ya Mwenyezi Mungu Dar es Salaam.
قولوا آمين.
Semeni amin.
وفخامة الرئيسة التي نشكرها، ما أجمل اسمها
Na rais wetu ambaye tunamshukuru, jina lake ni zuri kiasi gani katika majina, katika usamehevu na ubora na uzuri, na tuna matarajio mazuri, jambo ambalo limetufurahisha kwa mkusanyiko huu.
من السماحة والصلاح والحسن، هذا تفاؤل. والذي شرفنا في هذا المؤتمر برعاية فخامة رئيس زنجبار حسين علي حسن من الحسن والعلو، ورئيس هيئة علماء المسلمين عبد الله صالح رمضان، بلغنا الله رمضان.
Rais wa Zanzibar Hussein Ali Hassan, kutokana na ubora na uzuri wake, na rais wa jumuiya ya wanachama wa Kiislamu Abdallah Saleh Ramadhan, Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani.
وراعي الحفل هذا اليوم أحمد حسن حسن، الحمد وتأكيد الحسن.
Na msimamizi wa hafla hii Ahmad Hassan Hassan, alhamdu wa ta'kid, shukrani na kuthibitisha uzuri.
ومفتي تنزانيا أبو بكر زبير علي، والثلاثة من العشرة المبشرين بالجنة.
Na mufti wa Tanzania Abubakar Zubair bin Ali na ni katika watu watatu waliobashiriwa pepo.
هل رأيتم حسنا مثل هذا الحسن وجمالا مثل هذا الجمال؟
Je, mmeona uzuri kama huu kwa kweli, na uzuri na ubora kama huu?
وأيضا معالي أمين عام رابطة العالم الإسلامي الدكتور محمد ابن عبد الكريم العيسى، اسم نبينا وعيسى عليه الصلاة والسلام، وكرم من الله.
Na pia mheshimiwa mtukufu wa Rabitat al-I'lam Dr. Muhammad Ibn Abdul Karim Al-Isa, jina la mtume wetu na Isa alayhi salam ni karamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
أهنئكم جميعا أيها الأحبة أننا جميعا كلنا نخدم الوحيين الشريفين.
Na kupeni pongezi nyote wapenzi kwamba sisi sote tunautumikia wahi mbili tukufu, Qur'ani na Sunna.
نحن جئنا من مكة المكرمة فنبلغك تحيات مكة وتحيات الكعبة وتحيات زمزم وتحيات منى وعرفة، ومن المدينة النبوية من قباء وجبل أحد الذي تحبونه ويحبكم.
Sisi tumekuja kutoka Makkatul Mukarrama,
نعطيكم التحايا وعاطر السجايا.
tunakupeni salamu na za hali ya juu.
وحقيقة رأيت جمالا في هذا البلد وأخلاقا وإيجابيات، ولكني وجدت سلبية واحدة تسمح لي أن أقولها؟
Ukweli ni kwamba nimeona uzuri katika huu mji na tabia na kukubalika, lakini nimekuta kitu kimoja. Mnaniruhusu niseme
سلبية واحدة،
jambo moja?
ما في مشكلة ولا غضب.
Hakuna jambo mnaniruhusu niseme, hamkasiriki kwamba jambo nchi hii imenisahaulisha nchi yangu, nchi hii imenisahaulisha ndugu zangu, kwa sababu wenyewe ndio ndugu zangu na huu ndio mji wangu.
أن السلبية أن هذه الدولة أنستني بلدي وأنستني أهلي، لأنكم أهلي وهذا وطني. قولوا الله أكبر.
Semeni Allahu Akbar.
فالحمد لله، المملكة العربية السعودية ومصر الشقيقة وتنزانيا وموريتانيا والعالم الإسلامي قلب واحد وجسد واحد بحمد الله تعالى، وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Basi kila sifa njema za mshukuru Mungu. Mamlaka al-Arabia Saudia na Misri marafiki zetu na Tanzania na Mauritius na ulimwengu wa Uislamu wote ni moyo mmoja na mwili mmoja kwa shukra za Mwenyezi Mungu. Na hakika hili ni umma wenu, ni umma mmoja, na mimi ni Mola wenu, fa'buduni, ni basi niabuduni.
أيها الأحبة الكرام، لا أريد أن أطيل حفاظا على أوقاتكم، ولكن باسم معالي أمين عام رابطة العالم الإسلامي يقدم لكم الشكر، يقدم لكم التقدير، يقدم لكم العرفان للرجال والنساء، للحاضرين والحاضرات، للراعين.
Enyi ndugu zangu wapenzi watukufu, sitaki nirefushe kwa kuhifadhi muda wenu, isipokuwa kwa jina la aliye mwenye katibu mkuu wa Rabitatul Ilami, anakupeni shukurani sana na kushukuruni na kupongezeni wote, wanawake na wanaume wote, wa kike wanawake wote, waandalizi wa shughuli hii, na kushukuruni sana kwa jina la kwa niaba ya Rabita na jina mara zote tutajitahidi tuwe moyo mmoja kama tunavyoambiwa na Mtume, mfano wa waumini katika kuhurumiana kwao na kushirikiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja.
أشكركم جميعا باسم الرابطة. ونحن دائما نسعى لأن نكون قلبا واحدا، مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد. ليس غريبا على رابطة العالم الإسلامي هذه المبادرات الإسلامية، وليس غريبا على تنزانيا خدمة القرآن وخدمة السنة، وهي البلد العظيم الذي تقدم فيه أكبر مسابقة عالمية في القرآن الكريم.
Hakuna ugeni kwa Rabitatul Islami katika jambo kama hili, na wala hili sio jambo geni kwa Tanzania kuitumikia Qur'ani na kuitumikia Sunna. Na huu ni mji mtukufu ambao unafanywa katika yake mashindano makubwa ya Qur'ani duniani.
اجتمعنا في هذا الملتقى لنكون خداما للوحيين، كما أن المملكة العربية السعودية خادمة للحرمين الشريفين.
Tumekusanyika hapa katika eneo hili ili tuwe watumishi wa wahi mbili za Qur'ani na Sunna, kama ambavyo Mamlaka al-Arabia Saudia inatumikia haramu mbili tukufu ya Makka na Madina, na sisi tunakutana hapa tunatumikia wahi mbili ya Qur'ani na Sunna.
اجتمعنا وتحدثنا عن العديد، أصحاب الفضيلة الدكاترة والسعادة، عن العديد من القضايا المتعلقة بالتعليم، المتعلقة بالإعجاز العلمي في الطب وفي الفضاء وفي الفلك وفي الآفاق وفي أنفسكم أفلا تبصرون.
Waheshimiwa madoktor na waheshimiwa hadithi zinazohusiana na ilmu na miujiza ya Qur'ani katika tiba, katika anga, katika sayari na katika nafsi zenu. Mwenyezi Mungu anasema katika nafsi zenu pia kuna ishara, hivi hamuoni?
وكذلك لقاءات ومحاضرات ودورات عن شيوخ الإقراء وعن المقرأة الإلكترونية وعن العلوم المتعلقة بخدمة القرآن الكريم وإجازته وأسانيده وحملته.
Na pia mikutano na mashekhe wa wasomaji na wasomaji wa katika mitandao na sayansi zinazohusiana na Qur'ani na mijazi na uhakiki wake na ufikishaji wa Qur'ani maeneo mbalimbali.
خرجنا في البيان الختامي أيها الأحبة، والذي حمل عنوان الكتاب والسنة منهج حياة ونماء، مستضيئين بوثيقة مكة المكرمة التي عقدت في العشر الأواخر من رمضان بجوار بيت الله العتيق.
Tumetoka katika hali ya kumalizia, pia tunaeleza anwani yetu ilikuwa ni mwongozo wa Qur'ani na Sunna, ndio mwongozo wa kunawirisha maisha na uhai. Na hivi sasa tunaelekea, hili jambo limefanyika katika mwezi wa Ramadhani, limefanyika na limesainiwa katika mwezi wa Ramadhani katika zaidi ya wa mashekhe na walimu na watu wa fikra zaidi ya 1200 katika mji mtukufu, pamoja na Mfalme Salman pamoja na mwanaye
هذه الوثيقة اجتمع على إمضائها وتوقيعها أكثر من 1200 عالم ومفت وشيخ ومفكر، برعاية كريمة من خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وسمو ولي عهده الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز. استشعرت الرابطة مكانتها في العالم، فبادرت بهذه الملتقى وبادرت بوثيقة مكة لتكون امتدادا تاريخيا لوثيقة المدينة النبوية في عهد النبي عليه الصلاة والسلام.
Abdulaziz. Imefanyika hili jambo katika Rabita wa ulimwengu mzima, na wakafanya jitihada kulifikisha jambo hili wathika ya Maka ili iwe ni jambo la kihistoria ambalo ni mwendelezo wa ahadi ya Bwana Mtume ya Madina aliyoifanya wakati alipokwenda Madina, alipohamia kule.
عقدنا هذا المؤتمر بمبادرة من رابطة العالم الإسلامي وشراكة متميزة وتعاون مع هيئة العلماء المسلمين في تنزانيا.
Tumefanya hili jambo kwa kushirikiana na Rabitatul Islam pamoja na kushirikiana na jumuiya ya wasomi wa Kiislamu Tanzania.
ونشكر صاحب الفضيلة الشيخ عبد الله بن صالح رمضان على جهده الكبير وبقية زملائه في الهيئة الذين كانوا سببا بعد الله في إنجاحها.
Na tunamshukuru Mheshimiwa mzee wetu Saleh Abdul Ramadhan kwa juhudi kubwa na washiriki wenzake ambao wameshiriki, ambao wamekuwa ni kiungo cha kufanikisha hili jambo.
كان هذا الملتقى الإقليمي برعاية فخامة رئيس حكومة زنجبار الدكتور حسين بن علي حسن.
Umekuwa mkutano huu wa kanda umebarikika kwa kuhudhuria Rais wa Zanzibar Sheikh Hussein Ali Mwinyi.
بحمد الله امتد هذا المؤتمر وهذا الملتقى 3 أيام، وخرجنا بعد أن حمدنا الله سبحانه وتعالى بقضايا مهمة، أولاها أن نحمد الله وأن نشكر الله على نعمه، وصدق الله وما بكم من نعمة فمن الله.
Tumemaliza alhamdulillah, tumekaa hapa siku tatu na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhana tumefanya mambo makubwa, na moja kati ya hayo au la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasema jambo lolote lililokuwa la zuri mlilokuwa nalo ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
والشكر موصول لجمهورية تنزانيا رئيسة وحكومة وشعبا لاستضافة هذا الملتقى في هذا البلد المعطاء تنزانيا وفي مدينة دار السلام.
Na shukrani nyingine zifike kwa Rais wa Tanzania na kwa kutukaribisha, Rais na Watanzania wote kwa kutukaribisha katika nchi hii tukafanyia mkutano wetu katika mji wa Dar es Salaam.
والشكر لفخامة رئيس حكومة زنجبار ولرابطة العالم الإسلامي، وكذلك لهيئة علماء المسلمين، وكذلك لفريق العمل
Na shukrani zingine ziende kwa Rais wa Zanzibar na kwa Rabita al-Islami ya Zanzibar na kwa jumuiya ya wasomi wa Kiislamu na pia na watu wote ambao wameshirikiana kufanikisha jambo hili.
بكل أعضائه من الرجال والنساء، ولكم أنتم أيها الحضور الكريم الذين توجتم هذا الملتقى بحضوركم المتميز وإنصاتكم ومداخلاتكم وإثراءاتكم العلمية.
Kila mtu, kila mmoja kwa nafasi yake, na wote mliohudhuria na ambao mmewafanikisha mkutano huu kwa namna ya kipekee na michango yenu na ushiriki wenu wa kielimu, na nawashukuru watukufu ambao mmewezesha, ambao ni maustadhi wametoka kutoka Saudia, maprofesa wametoka Saudia, kutoka Misri, Mauritius, na kushukuruni sana na athari kubwa ambazo mmezifanya.
ودعوني أشكر أصحاب الفضيلة والسعادة الذين هم أساتذتنا وجاءوا من السعودية ومن مصر ومن موريتانيا وقدموا لنا إضاءات وإثراءات علمية.
Mwenyezi Mungu akulipeni.
صدر عن هذا الملتقى عدد من التوصيات، أوجز بعضها: تنفيذ مبادرات لتفعيل مضامين مكة المكرمة لا سيما في الدول ذات التعددية الدينية عبر الحوار تحقيقا للتعايش السلمي.
Katika mkutano huu yametoka mambo mbalimbali yaliyofanyika ambayo yote ni asili yake kutokana na huu wathika uliotoka Maka, na yametokana na haya yametokana na
استشعار مسؤولية شرف حمل أمانة القرآن الكريم وتربية الأجيال على تعلم القرآن وتعليمه وحفظه والتخلق به والعمل على منهاجه.
mazungumzo ya namna ya kuwezesha kuishi kwa vizuri baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu na kulea jamii zetu katika kuisoma Qur'ani na kuhifadhi na kujipamba na tabia za Qur'ani na kufuata mwongozo wake.
أهمية تعزيز التكامل بين المؤسسات المتخصصة في القرآن الكريم وكذلك السنة النبوية، ومناقشة تطوير آليات العمل فيما بينها توحيدا لجهودها بما يخدم الإنسان والأوطان.
Jambo la muhimu la kushirikiana taasisi ambazo zinashughulikia Qur'ani na sunna za Mtume na mazungumzo ya kuieneza hii kazi, kuieneza mambo ambayo yanawezesha maendeleo ya binadamu na ulimwengu.
إعداد منهج تعليمي في القيم القرآنية والقيم السنية لتستفيد منها المؤسسات التعليمية لا سيما الصفوف الدنيا.
Ndugu zangu, maadili ya Islamu ya Sunna na Qur'ani yaendelezwe kwenye hizi taasisi ili dunia iweze kuwa vizuri.
تنفيذ برامج تربوية لتحصين أبنائنا وبناتنا من الأفكار المنحرفة الدخيلة على الإسلام.
Wana taasisi za kulea vijana na watoto waepukane na fikra mbaya zinazopakazwa katika Uislamu.
إيجاد برامج عملية لترسيخ العمل بالقرآن وتطبيق آيات القرآن والاستفادة من المؤسسات التي لديها تجارب ناجحة في هذا الباب.
Ziwepo taratibu, program za kuifundisha Qur'ani na kuitekeleza Qur'ani na kunufaika na hizi taasisi ambazo zina uwezo mkubwa katika mambo haya.
عقد دورات تدريبية لرفع أداء مستوى الحفاظ والحافظات للقرآن الكريم وكذلك للسنة النبوية والعناية بالفهم الصحيح لا سيما ما يتعلق بالمعاهد القرآنية.
Naita yafanyike madaura nyingi ambazo zitawezesha kuhifadhi Qur'ani na sunna za Mtume na kusaidia ufahamu uliokuwa sahihi, na hasa hasa wale ambao yani vyuo ambavyo vinavyohusika na dini ya Qur'ani wahakikishe wanajitahidi kutoa manufaa, na hasa kwenye vyombo vya kijamii kuwashirikisha mashehe ambao wapo ulimwengu mzima ili maarifa yaenee kwa watu wote ulimwenguni.
تطبيق المنهج النبوي المتكامل في العلم والعمل، الاستفادة من الموقع الإلكتروني للتعريف بشيوخ الإقراء حول العالم ليسهل على الطلاب والطالبات الانتفاع بهم. التعاون مع المؤسسات ذات الصلة في القرآن والسنة لإيصال مضامين وثيقة مكة المكرمة عبر مبادرات الرابطة، تبني المراكز والجمعيات الإسلامية مشاريع الرابطة، كذلك إنشاء منصة إلكترونية تعنى بالعاملين في الحديث النبوي والسيرة النبوية.
Taasisi ambazo zinahusika na kueneza hii zote, tushirikianeni katika jambo hili tukufu ili kuhakikisha kwamba tuwe tunatoa makala kwenye mitandao zinazohusiana na sira za Mtume na mafundisho ya Mtume kuhusu umuhimu wa kuanzisha program
أهمية إنشاء العديد من البرامج الرائدة في السلام والتسامح، وكذلك نوصي بإعداد دورات تدريبية لإعداد محاضر في مضامين وثيقة مكة المكرمة، وأن يكون لهذا الملتقى ملتقى آخر في آسيا وفي أوروبا، ونستفيد من هذا المؤتمر ليكون الأجر لكم والانطلاق منكم وإليكم، والسلام عليكم.
zinazosisitiza amani na kuishi vizuri, na kuwahusia kuwa na daura kama, yani mikutano kama hii na mazungumzo katika kuendeleza huu wathika wa Makka, na kuwe na mikutano kama hii Asia, Ulaya, na hasa makongamano kama haya. Mwenyezi Mungu ajalie malipo kutoka kwenu na Mwenyezi Mungu akusalimieni.
جزاكم الله خير.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallahu fi fadilatikum wa jazakumullahu kulla khair wa saddada Allahu khutakum wa ja'ala al-jannata mathwakum.
Mwenyezi Mungu akubarikini, Mwenyezi Mungu akuzidishieni kheri, Mwenyezi Mungu akuimarisheni katika hatua zenu, Mwenyezi Mungu ajalie pepo hiyo ndio makazi yenu, Doktor.
Fadilatu Doktor, Raha iliyoje kuona kiongozi wa msafara mwenye moyo kama huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ndio athari ya Qur'ani katika jamii yetu. Tumeungana, tumekuwa wamoja, tumekuwa na furaha na tunajadili mambo yetu kwa utulivu na kwa moyo mkunjufu. Lakini pia imekuwa ni baraka ya Qur'ani katika nchi yetu. Juzi tu tulikuwa pamoja na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi usiku, na leo tuko hapa, na nafikiri nitakalosema halitokuwa live tena katika TV. Na muomba Mwenyezi Mungu akuafikishe uwe katika wale wanaume waliokamilika, waliofuata sunna kama ilivyo, upate mke wa pili na watatu na wanne inshallah. Sema amin Mheshimiwa. Inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi nimkaribishe Sheikh wangu Fadilat Sheikh Al-Alim Hassan Chizenga, mumathil Mufti Jumhuria Tanzania Al-Ittihadiyya, liyulqiya kalimatan niyabatan an samahati al-Mufti. Nimkaribishe kwetu Fadilati Sheikh Hassan Chizenga al-Ma'ruf, ambaye ni katibu wa Baraza la Ulama Taifa, aje atoe neno lake. Lakini mara baada ya neno hilo, basi moja kwa moja amkaribishe mgeni wetu rasmi ambaye atatoa hotuba na hatimaye kutufungia kongamano hili rasmi. Wa baada kalimat fadilati Sheikh Hassan Chizenga sayurahib bidhaifi sharaf liyakhtatim lana hadha alhafl. Karibu sana Sheikh Hassan.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri wa Fedha, sika nakosea ndivyo nchini katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgeni wetu mtukufu, kiongozi wa msafara kutoka Rabitatul Alam al-Islami, ndugu yangu mwenzangu, kiongozi wa jumuiya hii ya maulamaa nchini Tanzania, Abdallah Saleh Ndauga, mwenzangu sana huyo, tukicheza cheza wote chuoni kule, na ndugu yangu Sheikh Tah Bane. Huyu Sheikh Tah Bane sisi tulipokwenda kule na Saleh Ndauga, ndio maana anaita shekhe wetu, kwa alikuwa ndio mwalimu wetu wa kutunoanoa tusije tukashindwa mitihani tukarudishwa nyumbani. Na alifanya kazi nzuri kwa sababu tumesoma mpaka mwisho. Waheshimiwa madoktor waliotoka nchi ya Misri na waliotoka Mauritania, balada Alf Shair, sijawaona wako wapi, lakini tunajua hao kwa sababu wakizungumza innahum yatakallamuna bitaqti wa kannahum yunshiduna ash-shi'ra ahl Mauritania, yani lahjatuhum wa kannahum fi at-taqti'. Taqti' al-abiyat, man darasa al-arudha ya'rifu anna hunalika ma tusamma bit-taqti'. Mashallah, ahlan bikum fi Dar es Salaam. Wa pia kina dada mama zetu mlioko hapa ambao mmepamba kikao hiki kwamba na nyinyi hamko nyuma, mashekhe wenzangu na wote mliohudhuria, napenda niwasalimieni wote kwa maamkizi mema ya dini ya Kiislamu, bali dini zote ndiyo maamkizi yao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kazi kidogo ukipewa nafasi kuzungumza kwa niaba ya mtu mkubwa kama Mufti wa Tanzania. Naomba kwanza mjue mufti yule si tu kwamba ni mufti wa Tanzania, lakini mimi ni mwanafunzi wake. Yeye ndio alinijulisha kwamba faili ni marfuu, mafuulu bihi, mansub. Lao kama angeniambia faili ni majurur, ningekuwa namburuza tangu zama hizo mpaka leo. Kwa hiyo ni shekhe wangu.
Na ndiye alinifanya nikawa shekhe. Sasa kuzungumza kwa niaba yake kidogo ni kazi, makosa nitakayofanya ni yangu mimi, mazuri yote ni yake. Mheshimiwa, mashallah, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana. Nafananisha mkutano wote na mkufu ambao unavaliwa shingoni, halafu lazima uwe na kidani katikati. Wewe ndio kidani chetu, na kidani lazima kiwe ni cha thamani, na kidani kinakuwa ni mali, sio kitu kidogo. Imetujia mali ya Wizara ya Mali katika nchi yetu leo kutufungia mkutano wetu huu mzuri. Kwa niaba ya Mufti, napenda niwashukuru wote waliofanikisha jambo hili, kama ambavyo nilivyotamka katika ile jambo jingine. Chombo cha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ni jahazi ambalo limebeba bidhaa zote muhimu kama ambavyo jahazi linavyobeba, na tunashukuru umoja huu wa maulama ambao umefanya jambo kama hili, wakaweza kuwaita wa mbali na wa karibu wakaja ili kuja kufanya jambo kama hili. Tunawashukuruni sana kwa niaba ya Mufti. Napenda niwashukuru kiongozi wa jumuiya hii na watu wako, mmefanya jambo zuri, na tunaomba muendelee kuwa wabunifu hivyo hivyo katika kuleta manufaa ya elimu na maendeleo kwa nchi yetu. Lakini pia ni shukuru sana Rabitatul Alami Alislami kwa kuwezesha kikao kama hiki. Wanasema kwamba mtu mmoja mwandishi wa habari alikuwa akiniuliza, asema waionaje Rabita? Salani baadhi sahafiyin au rijalul ilam an rabitati alalam alislam, takallam shay'an an الرابطة, فقلت ماذا أقول عن الرابطة لو لم تسمى الرابطة بهذا الاسم وتتبعت أفعالها وأعمالها لسميتها رابطة العالم الإسلامي، لأنه اسم على المسمى. بورك فيكم وعليكم وعلى أمين العام للمجلس للرابطة العالم الإسلامي شيخ الدكتور العيسى محمد العيسى، الذي ما شاء الله وجهه وضاء ودائما متبسم ما شاء الله، وأمورها أيضا وأعمالها طيبا نيرة تتلألأ، وأنتم معه في جميع تلك الأشياء الطيبة الراقية. بارك الله فيكم وعليكم. نشكركم على إنجاز هذه المهمة، ونرجو ألا تكون آخر مرة، نود أن تتكرر مرارا والتكرارا، لو ذقتها مرة لن تنساها مرة. Nashukuru sana, nimeshukuru taasisi yetu kutuletea hili, nimemshukuru mgeni wetu aliyetoka Rabita kulifanya hili likawa, na nawashukuru wote tuliohudhuria. Leo kama wangekuja alafu sisi hatukuja, wangepooza na jambo lao lingekuwa halina maana. Kwetu Zigua tuna methali inayosema uzumbe wantu, yaani ubwana mkubwa ni watu, na watu mmehudhuria ni nyinyi. Mungu azidisheni baraka. Siko hapa kwa ajili ya kueleza sana, lakini ninatandika jamvi tu. Huwezi kumkaribisha mheshimiwa halafu kumtandikia hata mahali pa kukaa, anaweza kushindwa kuona kwamba sasa hapa mmekaribishwa niseme nini. Nataka niseme tunakushukuru sana kwa kuja kwako, na kuja kwako sio wewe, kuja kwako wewe ni nchi nzima, rais na wengine, kwa sababu kwa ninavyozijua protocol huwezi kuijijia tu hivi hivi, itakuwa habari imekwenda juu na juu, wamesema haya, nenda katuwakilishe. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali ya Tanzania ambayo inaunga mkono mambo ya kheri, na siku zote mimi nadhani inaweza kuwa ni nchi ambayo inajali dini sana.
Katika kila kitu lazima tuombe dua, tufanye, tumkaribishe Mungu, na ndio maana inadumu salama na amani. Sababu dawami salam, ad-dawla tusamma daris, amin, hadha albalad yusamma bidari salam, walakin ad-dawla kulluha asbahat dara salamin lianna tajid al-udhama ad-dawla dawman wa abada la yaqumuna bishay'in illa da'una nahnu rijalu din linakuna ma'ahum wa nusanidahum bid'awat wal-inabati lillah subhanahu wa ta'ala. Wa ana as'al lahum at-tawfiq was-sadad, wa la urid an util, inma al-an jaa al-waqtu li'ad'uhu liyakhtima lana bi khitami al-khair wa khitamuhu misk. Hivi sasa nipunguze yale maneno, niyakatishe, nikuombe mheshimiwa, kwa niaba ya uongozi mkubwa wote wa nchi hii, baada ya kushukuru kwa jambo ambalo linaifanya Tanzania iwe ni ya pekee kwa nyinyi kuwa kutanguliza viongozi wa dini mbele, nikuombe uje uzungumze ambacho Mungu atakufikisha kukizungumza. Narudia tena, kikao chetu ilikuwa ni kidani ama mkufu wa dhahabu, lakini kito chake cha katikati ni wewe ambaye ni Tanzanite, ambayo jiwe la thamani halipatikani la Tanzania. Karibu sana tu katika kufunga. Barakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa huwa ada al-amana wa balagha risala wa kashafa al-umma wa jahada fillahi haqqa hatta atahu al-yaqin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kushukuru sana Sheikh Abdallah Saleh Ramadhan, mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni Tanzania, Sheikh wangu Sheikh Hassan, jina la babangu Hassan Chizenga. Na kushukuru sana uwepo wako kwa niaba ya Mufti. Kazi yenu tunaijua vyema sana. Lakini Sheikh wangu Dr. Ahmad Jailan wa jina wangu, mkuu ama kiongozi wa msafara kutoka Rabita, Mwalimu wangu Mwalimu Taha Suleiman ni mwalimu wangu Al-Haramain. Mashekhe zangu mlioko mbele yangu, wasomi wetu, wahadhiri wa vyuo vikuu, lakini pia na wahadhiri wa kongamano hili. Nimeambiwa wapo walimu wa madrasa na maimamu wetu, ndugu zangu katika imani, wa kike na wa kiume. Nirejee tena kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nina furaha kuwepo hapa leo pamoja nanyi, lakini naweza sema nina huzuni kidogo kidogo tu, sio kubwa. Furaha yangu ni uwepo wenu wa pamoja kujadili neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika maisha yangu nilikuwa natamani sana siku moja wanawazuoni wetu, wasomi wetu, madhehebi mbalimbali wakae pahali pamoja, wajadili maendeleo ya nchi yetu, wajadili maendeleo ya dini yetu. Bila uwepo wa dini, ndugu zangu katika imani, hakuna lolote ambalo linaweza kusimama imara. Kwa kuwa leo Mwenyezi Mungu amewakutanisha siku tatu hizi mfululizo, mkawa mnajadili Mambo makuu sana, Qur'an na Sunna. Hii kwangu ni faraja kubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na matokeo yake hapa iwe ni mabadiliko chanya kwa nchi yetu. Na nina hakika kwa sababu Mtume Muhammad hajawahi kusema uongo. Nina hakika mbawa za malaika wema ziko juu yenu kukutakieni maghfira kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atukubalie kikao hiki iwe ni neema kwa ulimwengu mzima. Niwashukuru sana wahadhiri. Nimeambiwa mada zilizotolewa zilikuwa na maudhui mbalimbali, lakini maudhui yote yalikuwa yanalenga kuimarisha umoja, mashirikiano, lakini kuambatana na kitabu chetu kitakatifu cha Qur'an. Sasa nije kwenye huzuni kidogo. Huzuni yangu ndogo ni ile kusema kwamba ndugu yenu Hamad Hassan leo aje afunge, maki nilitamani iendelee angalau siku 7. Lakini nakuja kufunga, ila tumwombe Mungu iwe kufunga kwetu kunafungua milango mingine. Lakini la pili mkasema huyu si katika wasomi. Leo nakuja kuongea na wasomi, ni mara yangu ya mwanzo kukaa na maulama kama nyinyi, tukazungumza, nikawa mimi nimesimama mbele yenu, nyinyi mmekaa. Yaani ndio maana nashindwa hata nianzie wapi pa kusema. Natafuta, lakini mashekhe wangu wapo hapo watanisaidia wapi nianzie pa kuzungumza ili tu nisije nikakosea sana. Imani yangu ni kwamba pale ambapo nitakosea kidogo mtanisamehe. Kama alivyotangulia kusema Sheikh Hassan Chizenga, ni kweli muda huu ilikuwa ni ratiba ya kuonana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, na ni utumwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme kama mmenifumaniza Sheikh, kama saa 4 5 nikapata wito huu, nikapata kuemewa kidogo, lakini nikasema walioniita si ni ndugu zangu, basi ngoja niombe kibali. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, kibali hicho tumepata kwa Mheshimiwa Rais na katibu mkuu na manaibu katibu wakuu pamoja na waziri, kwa kuwa alikuwa safari na amerudi, nikamuomba aniwakilishe huko. Kwa Mheshimiwa Waziri mwenyewe amekwenda. Tunashukuru Mungu kwa tunaenda vizuri. Na nimesema hapa wakati nakuja tu tunaongea na mashehe hapo juu kwamba wenzetu wako tension zaidi katika masuala ya dini, sisi wenyewe tu Yaani ukiwaambia tu nimeitwa na wasomi wa Kiislamu wanataka tuende tukazungumze nao, lakini niko na kazi hii, basi mheshimiwa naomba wewe uende. Yeye ndo bosi wangu lakini naomba wewe uende. Ametoa ridhaa, lakini naamini yote ni neema ya Mwenyezi Mungu. Basi kasema mkawa mnaamini kabisa kwamba anayekuja si miongoni mwa wataalamu katika dini, lakini mkasema kwa kuwa ni ndugu yetu itakuja naye. Kwa kuwa nakumbuka wakati niko madrasa, mwalimu wetu alisema Sahaba na Omar amewagawa watu katika mafungu manne. Kuna fungu la wanaojua na wanajua wao kama wanajua, ndio nyinyi alhamdulillah. Lakini kuna fungu la wanaojua lakini hawajui kama wao wanajua. Wanatakiwa sasa huko mitaani kwetu wako, twende tukawazindue, jamani nyinyi mnajua, fanyeni hili na lile. Lakini kuna fungu lile la hawajui lakini wanajua kama hawajui, ndio akina sisi. Ila mkasema tuungane wote. Fungu zito kidogo ni ile ambao hawajui na hawajui kama wao hawajui. Sasa mimi mtu wa tatu mkanileta hapa, nawashukuru sana. Nami naanza kujifunza kupitia kwenu. Naamini nami siku moja nitakuwa miongoni mwa wanaojua Sheikh Hassan. Na mimi nije nishiriki katika makongamano haya ambayo nilikuwa natamani sana nishiriki kabisa mwanzo mpaka mwisho. Na nawashukuru sana mlinialika, lakini kwa bahati mbaya ratiba ilikuwa zimeingiliana.
Asubuhi ile sikuwahi, tukaja usiku na Dr. Mwinyi, lakini nikaomba hizi siku hizi zote nimekosa, lakini Mungu akasema leo tutakutana wote.
كنا في رحلة مع دكتور حسن مويني، وقد وفقني الله لحضور هذه الملتقى، أشكر الله.
Kwa hiyo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha hapa. Lakini kwenye kuhusiana, inawezekana mwenye maarifa makubwa alim akahusiwa na mdogo, eh? Naomba mniruhusu nitoe wasia mdogo tu. Sheikh Hassan, nitoe wasia mdogo kwa sababu kuna kisa kimoja cha kuchekesha hivi kidogo. Mara moja nahodha tunamjua, aliweka dago mahali fulani. Dago ni kuweka kikundi kwa ajili ya uvuvi. Siku ile usiku wamefika pale, aliwahusia sana baharia wake, jamani, huku kuna mali za watu, kuna ahli za watu, muwe na hadhari sana. Sitokuja penda kuona mmoja wenu amenadiwa hapa kwamba yeye ametenda tendo ovu katika jamii hii na sisi ndo tumesababisha. Basi baada ya wiki moja, saa 3 usiku, zogo, huyo mkamate, mpige huyo, nenda huku. Jamaa kaingia kwenye banda la Kadago. Wakamtazama, huyu nahodha wetu, huyu ni nahodha wetu. Wakamlinda, pita ndani, akapita bana, hakuingia hapa, kapita, basi akasalimika. Sasa wakamwambia, nahodha, vipi wewe ulituhusia katika haya mambo, mbona wewe ndio leo umenadiwa hilo jambo? Anasema ndio, mimi niliwahusia, lakini mimi hamkunihusia, ndio kosa lenu hilo. Kwa hiyo na sisi tuko na maarifa madogo, lakini tunapeana wasia. Miongoni mwa mambo ambayo mmeyajadili sana hapa leo ya siku tatu hizi yalikuwa ni mazuri sana, yalikuwa ni mazuri sana. Mlikuwa mnajadili Qur'ani na Sunna. Mwenyezi Mungu amesema katika sura ya 102 aya ya 8 kwamba thumma latusalunna yawma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mlizopewa mmezitumiaje. Sheikh, thumma wenyewe wataalamu mpo hapo, mnasema na atif lakini watarih tena huko mnamalizia huko Lakini taalunna mnajua wenyewe kama ni taukid, mnajua Kama Mwenyezi Mungu anasema kisha mtaulizwa siku hiyo juu ya neema mliopewa mmeitumiaje. So neema zetu za maarifa yetu, elimu zetu, tuwe na hakika Mwenyezi Mungu atatuuliza. Kikao chetu leo tulichokaa hapa siku tatu hizi tukajifunza, tunatakiwa tupeleke kwa jamii zetu. Yule ambaye atakuwa amebania ajue neema hii aliyoipata leo ataulizwa siku hiyo. Pengine wengine wanaweza kufikiria ni kikao kidogo sana. Mimi mpaka kuacha utumwa wa mheshimiwa nikamuomba kuja huku, kwangu mimi niliona ni kikao kikubwa sana na muhimu sana, na hakika na nyinyi mko sawa sawa na mimi au zaidi ya mimi. Tukiondoka hapa na saha zetu, maarifa tuliyopata hapa tufikishe kwa wenzetu neema hii ambayo tumeipata hapa. Lakini wasia mwingine ambao nataka kusema kidogo ni mshikamano. Mwenyezi Mungu amesema hivyo baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tushikamane. Leo wanawazuoni wetu, mashehe wetu ndio mnakhtalifiana katika jamii zetu, na ndio maana naamini Rabita Walifanya hiyo kuweka saini mkataba huo wa kudumisha amani. Miongoni mwa mambo ambayo yanatunyima amani hapa duniani ni hilo kwamba mshikamano wetu unakuwa mdogo. Shikamaneni katika kamba au dini ya Mwenyezi Mungu, wala msifarikiane. Leo anakuja nani tena jamani kutushawishi? Kama kitabu kimetuagiza hivyo, leo nani? Eti mimi, kuna watu wanaitwa nini Sheikh? Samahani, wanawatania, wanaita vikanzo sijui sikuna madhehebu mbalimbali mpaka mnafika mnataniana. Wengine utasalafi sijui, wengine nani, sipendi nitaje hivyo, lakini wakati mwingine yanakuja yanakuumiza kidogo. Sisi kwani lengo letu ni nini? Allah ametuleta, ametuumba kwa lengo gani hapa ulimwenguni? Mpaka leo tunakhtalifiana. Tuliambiwa na wasomi nyinyi, ama alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba al-ikhtilaf kwa wale wanawazuoni ni rahma, ikhtilafu ulama rahma, kama tofauti za wasomi ni rehma, lakini leo imekuwa zahma. Imekuwa zahma. Tunapata shida na sisi serikalini tukiona kwamba wale waumini wenyewe kati yao wanaanza kutofautiana. Tofauti zetu iwe rehma, tofauti zetu isiwe uhasama. Tunafika mahali leo Waislamu sisi kwa sisi, mashehe zetu mnatukanana, tunapeana matusi, na hapana ambaye hajui kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuagiza sababu muslim fusuka waktaluhu kufra. Nani ambaye hajui? Nimeswali msikiti mmoja, nataka nitaje kabisa, Buguruni kwa Msomali. Kaja khatibu pale akawa anazungumza udhaifu wa shekhe mwingine wa msikiti mwingine. Niliapa kwamba sitorejea tena kuswali pale Ijumaa. Mungu amekwenda mbali kutuelekeza sisi, hata wale wenzetu tusitukane miungu yao. Si tuna jamani, tumeelekezwa hivyo, msitukane miungu ya wenzenu kwa sababu na wao watatukanieni nani? Mungu wenu. Sasa leo sisi wenyewe hapa, wenyewe sisi kwa sisi ndio tuna na ndo Imam Shafi kwa ushairi anasema, aibu zamanina wal aibu fina wama zamanina aiba siwana la yaakulu dhibu lahma akhihi dhiba walakina naakulana ba'dha min ba'dina. Kuna ujumbe tunazitia zama aibu wakati wenye aibu ni sisi. Hazikuwa zama zenye aibu, bali wenye aibu ni sisi wenyewe. Hakuna. Kwani mbwa mwitu hali nyama ya mbwa mwitu mwenziwe, lakini leo sisi tunakulana sisi kwa sisi. Kwani kula sio lazima hivi kula na nani eh? Tunakulana sisi kwa sisi. Hata ukisoma Suratu Hujurat, Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo. Anatuambiaje? Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran minadh-dhanna inna ba'dha dhanna ithmu. Kama wewe unamdhania mwenzako maovu, unamla huyo. Kwa nini unamdhania mwenzako maovu? Wala yaghtab ba'dha min ba'd, wala msipelelezane, wala tajasas, wala msipekuane pekuane. Leo Waislamu sasa unaenda kutafuta dhaifu ya madhhabi fulani, unaenda kuzungumza, au kundi tu pengine hayat naitwa haya hiyo tu, unaenda kusema hawana maana yote, wale wanakusanya pesa tu, wale wenzetu wanafanya mashindano ya Qur'an. Hapana, wale wanahitaji michango tu wale. Unatafuta madhaifu ya kuwazulia, ya kuwadhania, au unaenda wewe pengine umealikwa kama pazuri basi wewe unaenda kupeleleza watu. Ya nini? Haina haja. Nyinyi ndio wa kusimamia mambo haya. Nyinyi ndio wa kusimamia mambo haya. Sisi tunawategemea sana, kama alivyosema Sheikh, serikali yetu hasa hii ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, tunawategemea sana wasomi. Tunajua umuhimu wenu, tunajua juhudi zenu.
Tunajua sana. Lakini jambo jingine ambalo nawahusieni mashehe zangu, tuwe na mapenzi, tupendane, tuwe na mapenzi. Amesema Sheikh Ahmad hapa, nasikia sikia kidogo moja moja kwenye Kiarabu alikuwa anasema hapa, tuwe vile mtu kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mmoja wetu akiwa ameumwa iwe ni sawa na kiwiliwili cha binadamu, kikiugua kidole basi mwili mzima unakesha na homa. Au maneno mengine, tuwe kama nyumba iliyojengwa ile, si matofali inashikana hili na ile. Lakini leo sisi tumekosa mapenzi, kila mmoja anakuwa adui wa mwenziwe, kila mmoja. Wakati niko ofisi ya makamu wa rais, nilitembelea taasisi za muungano, lakini pia na taasisi za mahakama. Kesi 60%, kesi 60% zilizoko mahakamani ama zinazokuja wizarani tuziangalie, ni za Waislamu baina yetu wenyewe. Sana sana ardhi, tunadhulumiana wenyewe. Kesi zinakuja kule kwa kweli tunapata shida, tunapata shida. Maana siku moja nimeenda kwenye kikao nikamwambia, wewe kwani nani? Niliitwa pale ndio nikatoe kidogo nikasikilize, afu na mimi nitoe ushauri wangu. Wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Salim. Na wewe unaitwa nani? Masudi. Sasa nini kama ardhi hii hamwezi kukaa mkakubaliana nyinyi jambo hili kaisha? Ama rudini kwa mashehe. Mashehe wanasemaje? Mashehe wenyewe, Sheikh Hassan utanisamehe shehe wangu Mashehe wenyewe tumekwenda pale, tumefuatilia wilaya BAKWATA au mkoa sijui, lakini kuna mambo ambayo sasa haya mambo bana sisi tutaulizwa na sisi. Ile haya haikuja kwenu tu mashehe zangu pamoja na mimi nitaulizwa. Neema hii ambayo leo tupo hapa tumetumiaje? Kwa kama wanadhulumiana wale jamani, sisi ndio wa kusimama kati. Kesi 60% wallahi ni Waislamu. Ardhi ambayo mtu anakuambia tumeirithi, ardhi haina tabia ya kurithiwa. Tabia ya ardhi inakurithi. Nani hapa anajua na alianza kumiliki hapa kati yetu sisi? Alianza kumiliki hii ardhi. Kwa hiyo ardhi ina tabia ya kurithi wanadamu. Sio kwamba sisi tunarithi ardhi, hapana. Inaturithi sisi. Karne ya ngapi? Wameshaondoka mamilioni ya watu wangapi? Kwa hiyo sisi kumbe inaturithi. Kila atakayezaliwa anaikuta ipo. Unaondoka unaacha. Unaona? Wasiwe wanadhulumiana. Ni jambo baya kabisa. Sasa sisi pia mashehe zangu tuwe wasimamizi wazuri kuwanusuru ambao wanadhulumiana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituagiza unsur akhaka dhaliman au madhuluman. Si tuko wapi? Tutakuja kuulizwa sisi. Kama hatukumnusuru yule na huyu, itakuwa ni shida kwetu sisi. Niwaombeni sana mashehe zangu, niwaombeni sana, tujitahidi kwenda kusimamia kabisa. Je, ukitoka hapa leo wewe ni kiongozi kwa maarifa ambayo umepata, ni kiongozi mkubwa sana, tena jiamini hasa kama wewe ni kiongozi. Lakini katika jambo jingine tuna kitu kimoja ambacho natamani nikizungumze. Niliambiwa na wasomi siku moja kwamba mambo matatu yanapelekea watu kupelekea kitu kibaya kinachoitwa kibri au alkibriyao. Moja lipi? Madaraka. La pili lipi? Maarifa, elimu. La tatu lipi? Mali. Aha. Sasa sisi, mimi na nyinyi, tuna maarifa, tuna madaraka, imani yangu tuna mali pia. Sisi tuna neema. Basi tujitahidi sana kuepuka hili. Hili limenikuta juzi, naomba nitoe mfano. Wanatuambia wasomi, al-kibriya'u batara al-haq wa khamtu an-nas. Kupinga haki na kudharau watu. Niko airport juzi Ijumaa, tunaenda Zanzibar. Bahati nzuri nikakutana na mashekh wamevaa majoho wazuri kabisa.
Wanaenda kwenye ijtimai. Mimi nilikuwa naenda nyumbani kusalimia watu na wananchi. Basi shekhe yule nilinyanyuka mimi kwenye kiti kumsalimia, kumpa mkono, kanipa hivi kiganja. Nikasema labda pengine corona. Lakini walipokuja wenziwe wamevaa kanzu na kofia, alif afshu salam, alikunjua kabisa kiganja chake hiki akasalimia. Iliniuma sana, lakini nikasema sitokaa kimya, nilimfuata. Nikamwambia shekhe, wewe unaenda kwenye ijtimai na kijana mmoja anaitwa Sheikh Salum Hassan, yana kama alikatwa mguu hivi anaishi hapa, kanambia, na kijana mmoja anaitwa Sheikh Kedi, tulishirikiana, nimekusamehe lililotokea, lakini sijafurahia ulilonifanyia. Lipi? Amevaa joho zuri. Basi kwanza aliwaka, halafu nashukuru Mungu akamjalia kashuka. Sasa mpaka tunashuka sasa, akaona gari lilonipokea ndio sasa anakuja. Kwamba basi umeona sasa nikasema hili jamani nalo tulizungumze. Tusiwe mtu yoyote kwako si ameumbwa na Mwenyezi Mungu, ana thamani kwako. Usidharau mtu yoyote. Ni jambo baya sana kudharau. Kwa hiyo nilichokusudia kusema mashehe zangu kwa wakati huu mfupi, tupendane. Hapa we tumeotesha udugu. Tupendane, tushirikiane kila jambo letu. Tuache tofauti zetu. Tuache tofauti zetu. Lakini tuwe wamoja, tuwe wamoja. Serikali yenu iko tayari kusapoti lolote lile ambalo mko tayari na nyinyi kwa maslahi ya nchi yenu. Nchi yenu hii ni yenu wenyewe. Nikisema serikali yenu, Sheikh Hassan, usinihukumu simo Na mimi nimo Siku moja tu tunaambiwa na wasomi, alipokuja Jibril kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anamuuliza maswali alafu anaitika mwenyewe kujibu haswa daktari alichokisema. Wakamuuliza wale maswahaba, nani yule alokuja anakuuliza maswali alafu anathibitisha yeye? Akamwambia yule ni Jibril alayhi salam, amekuja kuwafundisheni dini yenu. Basi sijui mnaita majazi mursalia, ndio mnajua asome. Kumbe na mimi nimo. Kwa hiyo tuko pamoja jamani, inshallah. Nikisema serikali yenu sio kwamba mimi simo Na mtume naye alikuwemo, si ndio? Inshallah khair. Jambo la mwisho kabisa nisiwachoshe ni swala la sensa. Na waombeni sana mashehe wangu, mtoe elimu, maarifa kwa wananchi wetu, washiriki, wajitokeze katika zoezi la kuhesabiwa. Sensa si jambo geni, hata wakati wa Mtume Muhammad sasa imefanyika. Tunaenda vita vya Badri, tunajua kabisa Waislamu tuko wangapi, si ndio Na wenzetu wako wangapi? Tulikuwa tunajua. Ni sensa ambayo imefanyika, si ndio Ilikuwa Baitul Mal tuna kiasi gani hiki? Tuna kaya fulani au familia fulani wana umaskini zaidi, wana umaskini wakati, ndio inatolewa sadaka au zaka kupelekwa kule, si ndio Kwa hiyo washehe wote, sitaki niongelee kabisa umuhimu wa sensa, nyinyi mnaojua zaidi. Tarehe mwezi wa 8 mwaka huu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye ndo atatangaza tarehe rasmi ya siku ya sensa, lakini itakuwa mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa hiyo tunaomba sana mashehe wangu tushirikiane katika hili. Tushirikiane katika hili. Tuwape watu, tuwajumlishe umuhimu wa sensa na mambo mengineyo. Lakini la mwisho kabisa, sisi wanasiasa tuna la mwisho na la mwisho kabisa. La mwisho kabisa, tuiombee dua nchi yetu. Tumwombee dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuombee dua makamo wake, tuombee dua waziri mkuu wake na wote wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuwaombee dua sana, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Kwa naomba tuwaombee dua nchi yetu na viongozi wetu. Lakini msinisahau na mimi Inshallah. Kwa tuombeane dua. Kwa hayo machache, mimi nirejee tena furaha yangu kwenu kwa kuwa pamoja siku ya leo na mkakubali kusema leo nitakuwa mgeni rasmi, lakini imani yangu nyinyi wote ni wageni rasmi. Mmeteua tu kwamba huyu atakuja funga. Kwa hiyo natamka rasmi kwamba kongamano hili la kielimu kwa ajili ya Qur'an na Sunna limefungwa rasmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Kwa niaba yenu nafikiri kila mmoja akipewa nafasi atakalolisema ni kuwashukuru sana waandaaji wa shughuli hii kwa kutuchagulia mgeni rasmi wa kufunga hii hafla. Katika lugha ya Kiarabu kuna kitu kinaitwa mutawaa. Mutawaa, kufanya kitu kikakubali. Unasema nimeufunga mlango, lakini pengine ulipoondoka ule mlango ukawa uko wazi, lakini nimeufunga ukafungika. Kwa hiyo hafla imefungwa na imefungika. Mheshimiwa Naibu Waziri na Mheshimiwa mgeni rasmi wa hafla hii, kusema kweli unastahiki shukrani za dhati. Kwanza kwa kuitikia huu wito, japokuwa ulikuwa ni wa ghafla, lakini kubwa zaidi kwa kazi kubwa uliofanya, umetuachia ujumbe mzito. Lakini mimi pointi moja ambayo nitaondoka nayo kwamba pasipo na imani basi hakuna kitu. Idha al-imanu daa fala amana wala dunya liman lam yuhyi dina wa man radiya al-hayata bighairi dinin faqad ja'ala al-fanaa laha qarina. Wa sadaqa Allahu idh qala alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya neno lako hakuna isipokuwa shukrani. Lakini turuhusu kabla ya shukrani, kuna baadhi ya zawadi ambazo zimeandaliwa na waandaaji wa shughuli hii, taasisi au Rabitat al-Alam al-Islami, ambao wameamua kuwazawadia wale walioshirikiana nao katika kulifanya. Wenye shughuli hasa ni ile ofisi yenyewe, lakini kuna waliofanya katika kuhakikisha kwamba hili jambo linafanyika na kuipa heshima nchi yetu kwamba ikipewa kazi ya kuandaa inaandaa. Kulia kwako unaye jemedari Sheikh Abdullah Saleh Ndauga, na huyu ndiye wa kwanza kupokea zawadi mara tu baada ya kiongozi wetu mkuu Samahatul Mufti. Zawadi ya kwanza ni zawadi ya mufti wetu wa Tanzania ambayo itapokewa kwa niaba na Sheikh Hassan Chizenga. Kwa hiyo inshallah zawadi hii itatoka kwa Dr. Ahmed Jailan na atampa mgeni rasmi ili aikabidhi kwa niaba ya mufti. Mufti.
وابلغه شكرا ودعاءنا له بالشفاء وتحيات معالي الأمين العام والدكتور عمر العيد. نعم.
Zawadi ya pili kwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania, hadia ramzia li fadilati Sheikh Abdullah Saleh Ramadan Dauga, Rais Ittihad Ulama Muslimin bi Tanzania, اعترافا بالمجهود الكبير الجبار الذي بذلوه في إنجاح هذا الملتقى.
الشيخ خالد أيضا يقدم معه.
Mheshimiwa Waziri, shughuli hii kwa muda wa siku 3 mfululizo iko mubashara kupitia chombo cha Afrika TV Swahili. Wamefanya kazi ya kuhakikisha kwamba ujumbe unaotoka hapa hauishii tu hapa, bali unafika majumbani. Na mimi sikulijua, nimekuwa surprised kwamba sikuaga nyumbani, naambiwa tunakuona. Sasa mimi sijui kama niko salama nikirudi. Lakini wamefanya kazi nzuri na kuna zawadi maalumu kwa chombo hiki cha Africa TV Swahili ambayo itapokewa na Sheikh Muharram Mwaita. Shukran lahum linaqlihim alhafl waljalasat ala alhawai mubasharatan
جزاك الله خير،
bimuddat 3 ayyam mutatalia.
جزاكم الله خير على النقل.
Mheshimiwa, Waswahili sio kila kitu walichosema ni kweli. Walisema kinyozi hajinyoi, lakini leo kinyozi atajinyoa. Zawadi ya mwisho ni ya kwako Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii ni kumbukumbu ya tukio hili, lakini pia kwa kazi kubwa ambayo wameifanya katika shughuli hii. Rabitat al-Alam al-Islami wanakupa zawadi hii kutambua mchango wako. Hadia ramzia lirai hadha al-hafl naib wazir al-mal, na kama ambavyo Dr. Ahmad Jailani amemwita Yusufu Tanzania.
جزاك الله خير، يستحق كل تقدير، وهو من العلماء، كلمته جميلة ونضيفها في المؤتمر إن شاء الله.
Ya Rab, ya Rab. Rai'a, rai'a. Ma sha Allah.
لو يترجم هذا أن كلمته جميلة تضاف في المؤتمر حقيقة،
Oh, mashallah. Dr. Ahmad anasema
لأنه تحدث عن قيم الإسلام،
Allah Allah. Anasema neno lake ni zuri na limewekwa sasa katika kongamano kwa sababu amezungumzia misingi ya Uislamu. Neno zuri sana.
وليس غريبا لأن شيوخه معنا.
Na anasema sio ajabu kwa sababu walimu wake tuko nao.
جزاكم الله خير.
Anasema hii ni mfano ile saa ambayo iko katika ile jengo la pale katika haram.
آخر جزاك الله خير.
Ahsantum. Barakallahu fikum. Tuketi mheshimiwa.
بعدين نريد صورة جماعية للحاضرين.
Ndugu zangu washiriki wa kongamano hili, muda umeenda sana. Sasa hivi tufanye zoezi la mwisho, ni kumkaribisha Sheikh Hassan Ahmed Katungunya kwa ajili ya tamko la shukrani. Yeye ni mkurugenzi wa ofisi ya World Muslim League kwa hapa Tanzania. Kalimatu shukr li maali dhaifi sharaf min fadilati Sheikh Hassan Ahmad Katungunya. Marhaban bikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السيد حمد حسن نائب وزير المالية، السيد الشيخ عبد الله صالح رمضان داوغا رئيس هيئة العلماء المسلمين في تنزانيا، الدكتور أحمد جيلان المستشار بوكالة الشؤون التنفيذية لرابطة العالم الإسلامي ورئيس وفد الرابطة لهذا الملتقى في هذا البلد العظيم، السيد حسن شيزينغا عضو هيئة كبار العلماء للمجلس الأعلى للشؤون الإسلامية، الشيخ الفاضل طه سليمان Bane sheikhana wa muallimana insha Allah. Ashab alfadilata wassaada, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asalatan an nafsi wa niyabatan an زملائي بمكتب رابطة العالم الإسلامي في تنزانيا، الأخ عبد المنان محمد حسن والأخ حميد جعفر والإخوة الذين معنا في المكتب، وأصالة عن أعضاء هيئة العلماء المسلمين في تنزانيا، أقدم شكرنا لمعالي الأمين العام الدكتور محمد عبد الكريم العيسى الذي دائما يسعى يحرص على أن يعيش الناس في السلم ويجري ولا ينام ليلا ونهارا ويتحرك في كثير من البلدان لأجل التعايش السلمي والوئام، فبارك الله فيه وسدد الله خطاه. Ndugu zangu, kusema ukweli, Mheshimiwa Hamad Chande, kwanza nakushukuru sana kwa kumtaja mwalimu ambaye mwalimu amefanya kazi kubwa, na mwalimu huyu sio mwalimu wako wewe peke yako. Tukianza kunyosha vidole hapa tunaweza kunyosha vidole nusu ya ukumbi au 80%. Sheikh Tahabane ametufundisha wengi, na kwa namna ulivyosimama kwenye hii stage, nikimwangalia Dr. Jailan namna anavyofurahi kwamba Waziri Malia ana maalumati mazuri na mlezi wake yuko hapa. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzee bana amefanya kazi kubwa. Mungu akuweke na akuhifadhi na uendelee kuifanya kazi hii. Kwa kweli niwashukuru sana wote mliokubali kuja kukaa hapa kwa siku tatu, kwa kubadilishana mawazo na fikra mbalimbali na kuchukua elimu kutoka kwa mashehe wetu waliotoka Saudi Arabia, Misri, Mauritania na kwingineko, lakini pia na nyinyi wenyewe kuwapa changamoto ambazo wataondoka nazo kwamba wameikuta Tanzania ipo katika hali nzuri, na ushahidi wa haya waziri wetu wa fedha. Waziri wa fedha ametubeba, amebeba wengi kwamba Watanzania alhamdulillah kidogo tupo juu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na aendelee kukilea kizazi cha Tanzania kuwa katika level za juu. Kwa kweli maneno ni mengi ya kusemwa, muda wa kuwa Sheikh Abdallah Ndauga ameyasema mengi katika shukurani, lakini pia ndugu yangu Dr. Jailani amesema mengi. Mimi niridhike tu kwa kusema ahsanteni nyote kwa kuhudhuria katika mu'tamari huu. Walakin kabla an akhtatima kalimati hadhihi, arju min ad-Dr. Jailan liyuballigha معالي الأمين العام أن هذا البلد يحتاجه ويرحبه أن يزورنا في تنزانيا، لأنه زار بلدان كثيرة، وكان أن يزور في تنزانيا قبل 3 أعوام. كنا نظمنا هذا مع المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية والشيخ موجود هنا، ولكن مع الأسف الشديد جاءت الظروف فمعاليه ذهب إلى مكان آخر ولم يرتب حتى الآن زيارته إلينا في تنزانيا. فنأمل إن شاء الله وجودكم هنا، يعني ترسلوا لنا تحياتنا، ترسل له تحياتنا ونحن نرحب به ويتفضل مشكورا إن شاء الله وقتما أتيحت له فرصة لذلك. Ndugu zangu, mwisho kabisa nimemuomba tu mwakilishi ama kiongozi wa msafara atuletee kiongozi wetu Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Isa, ambaye kwa kweli ilikuwa yeye aje kabla ya multaka huu, Ilikuwa aje miaka mitatu iliyopita na tungefanya mu'tamari mkubwa, lakini bahati mbaya mambo yalipangika kila kitu, na tulikuwa tumefanya tansiki kama tulifanya tansiki ya leo na Hayatul Ulama, ilikuwa ile ni tansiki ya Majlis al-Ala li-Shu'un Islamia, lakini jambo halikuwa. Tunatarajia, tunatafaal kwamba siku moja inshallah Maali Amin al-Am atakuja Tanzania, ataweka basma yake hapa. Kwa hiyo tumempa salamu Dr. Jeilani atufikishie hilo. Na kushukuru nyote kwa kuja kwenu. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, na tuendelee kuitikiana katika mambo mfano haya, kwani yana faida nyingi. Lakini kubwa zaidi, mheshimiwa amesema haya mambo uliyoyapata hapa usende ukayabana. Ukiyabana utaulizwa katika hiyo neema ambayo umeipata. Kwa hiyo twende tukaisambaze elimu tuliyoipata hapa, Wathiqatu Makkah al-Mukarrama huu ambao una vipengele vingi vinavyoelezea masala mengi, basi tuyapeleke kwa jamii zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ضيوفنا الأعزاء، أما نحن فلا نقول وداع، بل أمل بلقاء ووعد بدعاء لا ينضب. نسأل الله أن يجمعنا وإياكم في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. وختاما nimkaribishe sasa Sheikh Taha Bane kwa ajili ya dua ya kutufungia hafla hii. Sheikh Taha, karibu sana. Na tukimaliza hapa tutakuwa na zoezi la picha.
Taifa.
No.
Hii changanya mambo yote.
Na dua hii sio tu ya kufungia, lakini pia itakuwa ni dua ya kuombea nchi kama ambavyo Sheikh Taha atatuongoza. Karibu Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma, e Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, Mwenyezi Mungu umeagiza tukuombe, wa Mwenyezi Mungu umeahidi kutujibu dua zetu. Sisi waja wako tumekusanyika kwa malira ya kitabu na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utuwafikishe katika hilo, utupe hima, utulinde, utuongoze. Mwenyezi Mungu tunakuomba udumishe amani ya nchi hii, udumishe mshikamano wa nchi hii, udumishe udugu na upendo, uwalinde viongozi wanaotuongoza na uwashike mkono kuwapitisha katika njia iliyokuwa ya kheri unairidhia ya Rabbil Alamin. Mwenyezi Mungu mjalie rais wa nchi hii pamoja na wasaidizi wake wakiwemo mawaziri wake na manaibu wa mawaziri wake, wakuu wa mikoa na wasaidizi wake, katika timu yote aliyoipanga, waelekeze katika njia ambayo wewe Mwenyezi Mungu unaipenda na kuiridhia. Ewe Mwenyezi Mungu, yeyote yule choko na raia wake na watendaji wake, Mwenyezi Mungu zivunje njama zake. Mwenyezi Mungu tupe ustawi katika maisha yetu ya kila siku. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih a'immatana wa ulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma man arada bina su'a farudda kaidahu ala nahrihi. Allahumma ij'al tadbirahu tadmirahu. Allahumma ij'al tadbirahu tadmirahu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar برحمتك يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجود والإحسان. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Amin, amin ya rabbal alamin. Sasa hivi tutakuwa na zoezi la picha za kumbukumbu. Picha ya kwanza ni meza kuu pamoja na muhadhiruna wale waliotoa mada kuanzia mwanzo mpaka leo siku ya mwisho. Muhadhirun bila biduni mushrikina, biduni musharikin.
Naam, naam.
Washushie, tusogeze viti
Sogeza kwa.
Umefanya makusudi.
La, المشركون المشاركون لا. المشاركون تمام. لا، هذا حفص ورشي هذا. نعم نعم. قالون هذا. Jamani, kuna tangazo muhimu. Mheshimiwa Naibu Waziri pia mashallah mtu wa Qur'ani, tumekupenda sana mheshimiwa. Leo tuna tukio muhimu sana baada salati al-maghrib pale msikiti wa Mtoro, kuna khitmatul ijaza, kuna leseni ya kufundisha Qur'ani ambayo itatolewa kwa vijana wa Kitanzania chini ya taasisi ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania, na tuna msomaji maarufu sana kutoka kule nchini Marekani, Sheikh Hassan Saleh ameshaingia, atafanya fujo sana pale msikiti wa Mtoro. Kwa hiyo si vibaya basi baada ya hapa tukaelekea pale kwa ajili ya shughuli hii. Lana insha Allah fi laila hafl khitmat al-ijaza fi masjid Mtoro. ونتمنى حضور دكتور أحمد جيلاني والوفد المرافق إن شاء الله. حضوركم شرف كبير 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 لأهل القرآن في تنزانيا إن شاء الله. Baada ya picha hii tunaomba wale wajumbe wote wa Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu. Sheikh Ndauga, naomba radhi sana kwa kukosea pale mwanzo.
Wajumbe waje.
Wajumbe tunaomba tusogee.
Kutoka hao, wakitoka hao mumu.
Na tunaomba ile delegation ya MUM Muslim University ijiandae. Wakitoka tu tunaomba tusogee. Tuko nyuma ya muda.
بعدين
Ya tu inshallah.